Tunafahamu kwamba moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikitrend sasa hivi ni ile ambayo imekuwa ikimhusisha Mkubwa Fella, moja kati ya mdau mkubwa sana muziki nchini Tanzania, kuhusu kuugua, na taarifa hii imeanza kwenda viral mara baada ya mke wake kuweza kuposti kupitia kwenye mtandao wa Instagram akidai kwamba wanahitaji msaada wa karibu kabisa kuhakikisha kwamba Mkubwa Fella anasaidiwa kupatiwa matibabu, na ndipo ambapo story zikaanza kwa nyingi zaidi, kitu ambacho kilizua maswali kwa wadau mbalimbali pia wakidai kwamba umahiri wa Mkubwa Fella, namna ambavyo amekuwa akifanya kazi na wasanii wengi sana nchini, na miongoni mwao pia akiwa ni pamoja na A-list wa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia Rayvanny, Madee, Mbosso, kipindi cha Mkubwa na Wanae, Rich Mavoko, Dogo Janja, Chege na wasanii wengine pia. Watu wameenda mbali na kudai kwamba hawa wasanii pia ambao waliwahi kufanya nao kazi walipaswa kumshika mkono na kuhakikisha kwamba wanamhudumia kwa karibu kabisa mpaka apone. Lakini sasa watu wameamua kumbebesha zigo Diamond Platnumz. Inawezekana kutokana na vile ambavyo amefanikiwa au mafanikio yake pia ambayo ameyapata kwenye muziki mpaka sasa hivi na vile ambavyo amekuwa akitambulika duniani, wakidai kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz asibebe mzigo wote. Sasa Baba Levo ameamua kuvunja ukimya kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kile ambacho ameandika ujumbe akisema kwamba acheni kumlaumu mzee wangu jamani, pesa ambazo Lukuga amezitoa kwa ajili ya matibabu ya Mkubwa Fella ni nyingi kiasi kwamba angeweza kununua nyumba tatu Kimara. Lakini pia kwa chini akaandika naamini, akamtagi pale Diamond Platnumz. Ametumia kila njia kuhakikisha kwamba mzee wetu Mkubwa Fella anapata matibabu India. Ametoa pesa nyingi sana za kwake na za marafiki zake ili kupigania uhai wa mzee wetu. Sioni kama ina maana sana kumlaumu kwa sasa, kwa sababu tayari Mkubwa ameshapata matibabu India na amerudi Tanzania kwa ajili ya matibabu mengine Tanzania. Ikiendelea hivi itabidi tutaje kila shilingi iliyotolewa na Lukuga, na mpaka leo bado anaendelea kuhangaika maisha ya mzee wetu. Hicho ndicho ambacho Baba Levo aliamua kukiposti kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram kuelezea namna ambavyo watu wamekuwa wakimwattack Diamond Platnumz ni kama hajataka kabisa kuwajibika kwenye swala la Mkubwa Fella na namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza mtandaoni. Utakumbuka pia kuna moja kati ya mtoto amekuwa akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari, amekuwa akizungumza ni kama anavyoelezea as if Diamond Platnumz hahusiki au hajawahi kabisa kuwajibika na swala la matibabu ya Mkubwa Fella, kwa kile ambacho amenukuliwa akisema kwamba kama Diamond Platnumz atashindwa kumsaidia atalaaniwa kutokana na pesa nyingi sana ambazo yuko nazo. Na sasa hivi inavyoonekana ni kama Diamond Platnumz alishahusika kwenye matibabu kwenda India, lakini baadaye ni kama ameishia pale ambapo alikuwa ameishia. Hivyo wadau wengine nao pia wanatakiwa wajitokeze kuhakikisha kwamba wanatoa matibabu, na ndivyo ambapo familia inaonekana. Mke wake naye pia kwa kile ambacho alikiandika akasema kwamba Diamond Platnumz alishatoa pesa, lakini sasa hivi tena hakuna kingine ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanaomba watu wengine tena wajitokeze kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamshika mkono ili pia aweze kupata matibabu. Sasa watu wamekuwa wakienda mbali zaidi na kujiuliza kwamba imekuwaje anahusishwa Diamond Platnumz wakati Mkubwa Fella alishawahi kufanya kazi na wasanii wengi sana. Kwenye sehemu ya comment kwa kile ambacho Baba Levo amekiandika hapa, Uwesu underscore Ruangwa underscore boy anasema kuwa Diamond ni kazi sana. Lakini Pili Misana underscore Soba anasema kwamba ila huyu kijana analaumiwa sana jamani, kwani hakuna maeneo mengine hadi mtoe mfano Kimara? Kwa maana kwamba kile ambacho Baba Levo alikieleza kwamba anaweza kanunua kiwanja Kimara, nyumba Kimara. Jike Shupa naye amesema kwamba safi, bora wewe Baba Levo pia umeongea na kuweka sawa. Lakini Tizifeti amesema kwamba tumuombee tu, maana binadamu pia hawana jema jamani. Ka Cox dawa yao amesema kwamba haya ushaamka sasa. Mkwama Doti Mustafa amesema kwamba kuwa huyu mwamba Diamond Platnumz ni kazi sana. Lakini fundi rangi underscore Chegeka TZ anasema kwamba Diamond Platnumz alivyotoa pesa kumpeleka Mkubwa Fella India hii wamesahau watu, wanaona ni kama hakuna chochote ambacho amekifanya. Lakini Ihama GR amesema kwamba sema kuwa Diamond ni kazi sana. Fikiria Fella alikuwa ana watu wengi sana, anawaongoza kwenye muziki, lakini leo wanamwona Diamond tu kama Mnavyosemaga Harmonize na Diamond ilikuwa biashara, so asihusishwe na Diamond. So hata Diamond na Fella ilikuwa biashara, so ni hiari yake Mondi kusaidia au kuacha. Yaani kuwa Diamond ni kazi mno. Fikiria Harmonize akuseme, Mbosso akuseme, kile kidemu kivujishe voice note, Zuchu amnunie, waja tumnange, Chadema wamkoroge, mke wa Fella ampake, mtoto wa Fella amlaani. Haya bana, hayo ni maoni tu ya baadhi ya watu kwa kile ambacho wamekiandika kuhusiana na namna ambavyo Mkubwa Fella anahitaji msaada, huku watu wengi wakimtupia mzigo Diamond Platnumz, huku Baba Levo naye pia akiamua kumkingia kifua. Haya, mtazamo wako ni upi? Tuandikie hapo sehemu ya maoni, lakini pia usiache kusubscribe account yetu ya YouTube.